Makubaliano ilikuwa kila mwaka atakuwa anatukopesha mbolea. Mpaka sasa hivi tuna mashaka kwamba kweli mwakani mavuno hatutapata, kwa sababu huu ndio msimu wa kuweka mbolea, lakini hakuna dalili zozote.
Kwamba tunaomba serikali itusaidie kutuwezesha sisi wakulima wa chai mikopo ili tuweze kununua pembejeo.
Tangia iingie kampuni hii ya sasa ambayo ni kampuni ya DL, kampuni hii kwa kweli kimalipo inatuchelewesha sana sana, miezi miwili, miezi mitatu, miezi miwili, miezi mitatu, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kuanzia malipo ya mwezi wa 10, wa 11 hatujapata.
Kwani wanatucheleweshea hiyo fedha. Kwa hiyo fedha inafikia mahali mpaka chai zinaruka. Mpaka sasa hivi ziko porini tu hazijachumwa.
Hivyo kwa wakulima tunaathirika sana, kwa kuwa tunategemea kwamba tuchume chai tupewe chai kwa muda mwafaka.
Ukijumlisha na ile milioni 6,800,000, roughly inakuja ni kama milioni 24 na point kidogo ambazo wakulima wanadai. Lakini sio madai hayo tu ambayo wakulima wanadai, kuna malipo ya pili ambayo yako kwa mujibu wa sheria ambayo walipaswa kulipa wakulima. Wanadai jumla ya shilingi milioni 21,156,545 milioni.
Kwa kweli tunakiri tulichelewesha malipo, lakini tulishawashughulikia na tuliwapa taarifa kwamba yamechelewa, tuvumilieni, tukaya clear na walielewa. Tuliongea na association yao. I think hatutamaliza wiki hizi mbili zinazokuja kwa sababu so far cheki zinafanyiwa process, zimeshasainiwa. Kwa hiyo tunafikiria very soon ndani ya wiki au early next week hii payment yao itakuwa imefall through. Tunashughulikia hiyo issue ya mbolea sisi kama kampuni, hata sisi wenyewe bado hatuja apply so far. Kwa hiyo tuna issue ambayo iko work on process.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.